Targeting a tribe. Yes, we are targeting a tribe. Na hiyo tribe is no other than called corruption. So if you belong to that tribe called corruption, we are coming for you. Kama wewe ndio mmoja wa hii kabila inaitwa corruption, na hiyo ndio tuna target. Sawa sawa? So wale wanasema you are targeting one tribe, mwambie hiyo tribe inaitwa corruption. Na mimi ningependa sisi tuweke mswada ule mtu yote ambaye ameingishwa kwa mambo ya corruption awekewe alama hapo kwa kichwa, ile alama ya Wahindi ile. Mnajua ile alama ya Wahindi ya red? Waweke hapo kwa kichwa, wachore C. C inamaanisha corruption. Ndio kila ofisi huyo mtu anaingia, wanaona C imejiandika hapa. Hakuna mtu atamkubalia kuingia kwa ofisi. Akienda kwa wazungu, wazungu wanaona C imejiandika hapa. Mnakubaliana? Tuandike C, tuwachore. Kuanzia saa hii kila minister ambaye ataenda DCI office na atoke huko, atoke na alama ya C. Sawa sawa? Atoke na alama ya, and hiyo corruption we are fighting, hiyo kabila ambayo inaitwa corruption. Na hiyo ndio what we are targeting. Hata Obama alituambia, "We've not inherited this land from our fathers. We have borrowed it from our children and we must return with interest." Saa hii tunaona watu wanakufa kiholela. Kule Turkana, Baringo, watu wanakufa juu ya njaa, na kuna watu majamaa kwa hii nchi wamekaa na mabilioni kwa nyumba zao. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Tuwalaani leo, tuwalaani. Hiyo pesa ziwanyonge, sawa sawa? Zile pesa ziwanyonge. We cannot have a country where people are dying. 1 million people are dying today kwa sababu ya njaa, na wengine wameiba, wamekaa nazo kwa nyumba. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Wangapi wanasema war against corruption iendelee? Vita dhidi ya ufisadi iendelee. Vita dhidi ya ufisadi iendelee. Nitawaunga mkono. Asanteni, Mungu awabariki.